Hot Power. Hot Power.
Leo kwenye Hot Power tupo na Chorus Killer. Of course tunaweza tukamuita hivyo cause ameshaua chorus za hit song mingi sana. Anaitwa Beka Title. Tunafahamu ngoma za BOB Click, chorus za unyama sana kaweza kuzimada mule, lakini pia ngoma nyingine amepiga chorus za mauaji kinoma noma. So leo anapiga story na Minitalk kwenye Hot Power. Beka Title, tumeona nowadays una hang out sana na record label ya Stone Town Records, hadi kuna ngoma umeshafanya zimetoka hapo Stone Town, lakini pia kushiriki kwenye ngoma za wasanii wa Stone Town. Ukaribu wako na Stone Town upoje?
Stone Town cha kwanza ni familia, pia ni watu ambao niko nao karibu, nafanya nao sana kazi na kuna project nyingi tulishafanya zimeshatoka na kina Zenji Boy na kina Brain Boy. Kwa hiyo ni watu wangu wa karibu, ni familia. Kwa hiyo muda wowote nikihitajika kuja kufanya kazi na nafasi kama hivi nimefika kwenye uzinduzi wa EP ya Brain Boy, kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Okay, vipi kuhusu project zako sasa kama Beka Title?
Mwisho wa mwezi huu naachia ngoma mpya, video na audio kwa pamoja, kwa hiyo mashabiki zangu wakae mkao wa kula.
Okay. Kwetu sisi ambao tulikuwa tunafuatilia BOB, tunamfuatilia Beka Title wakati anafanya harakati zake, tulikuwa tunaona moto ule wa kasi. Sasa hivi tunaona kama ile baada ya kutokea hizi squeeze mbili tatu, tumekosa zile flavor, tumekosa ile ladha. Tumeona kuna kama vitu vingine ambavyo vinaendelea ukiachana na muziki, maisha. Kuna nini hapa katikati?
Kama ulivyosema maisha, nafikiri kwa sababu vijana wengi wanapokuwa kwenye majukumu kama Nyandu kaoa, Baisa, nani, kila mtu anaishi na familia. Kwa hiyo kuna mambo mengi sometimes mnakuwa mnashindwa kukutana kama mwanzo, lakini still tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila mtu jambo lake linaenda. Lakini BOB ipo, micharazo ipo, siku yote tukiamua kurudi na kufanya kazi tuna uwezo huo, kwa sababu hamna ugomvi wala watu wameamua tu kurelax na kufanya solo.
Umeamua pesa kuiachia iende hivi kwa sababu ni pesa, it's all about project.
Ya, ni pesa. Kwa hiyo kwenye pesa pia kuna mipango mingi, kwa hiyo hata watu watulie pia, sio kama mwanzo. Unajua mwanzo tulikuwa tunafanya pia, lakini mziki sasa hivi umebadilika. Kuna ma digital platform, kuna kipindi cha nyuma hizo vitu kama digital platforms zilikuwa hamna. Kwa hiyo hata kama tukirudi inabidi turudi kwenye utaratibu mzuri. Kwa hiyo mashabiki zetu waondoe hofu, muda wote BB Mcharazo itarudi.
Wasanii wengi wanaweka attention kwa fansi wao, vipi wanaofunga mwaka wa 2022 kuelekea mwaka wa 2023. Kwa upande wako una nini cha kuambia fansi zako kwa hili?
Panapo majaliwa mwakani, panapo uzima nitaachia albamu yangu itakuwa na nyimbo 20. Ya, lakini kwa sasa hivi nitafunga mwaka na ngoma mpya, nimefanya collab na msanii mzuri kabisa na mashabiki nafikiri wataenjoy muziki mzuri.
Msanii kutoka hapa hapa au kutoka nje?
Kutoka hapa hapa Bongo. Sina management, lakini niko na timu yangu kwa sababu unajua maisha jinsi yalivyo, lazima hata kama una management lakini sio kwamba eti mipango isiende, kwa sababu Beka Title ni famous, ni mtu ambaye anajulikana na kila mtu. Kwa hiyo mimi pia nina timu yangu nafanya nao kazi, lakini kama management itatokea sawa, mimi niko nafanya kazi na mtu yoyote.
The last question, kwa nini tusikuone ukaingia Stone Town? Kwa sababu una ubia mzuri tu wa kibiashara na kazi nyingi zinaingia. Mashi uko pale, umesema muda wote unakuwa ni home. Kwa nini usifanye kitu kama hichi kukuza familia na tukaona inaenda?
Yeah, Stone Town kama nilivyosema ni familia yangu na kuna project nyingi tumefanya na Zenji Boy na albamu ya pamoja na Zenji Boy. Tuna albamu tena ya pamoja mimi, Zenji Boy pia na Brain Boy. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinakuja. Panapo majaliwa unafikiri mwakani Stone Town kuna vitu vingi sana vitafanyika.
Okay, Beka Title leo ametisha kwenye Hot Power ya Minitalk kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Of course tunakutana hapa kwenye Hot Power ya Minitalk kwa mastori kibao. So kama bado haujasubscribe bado, make sure unafanya hivyo. Mimi naitwa Ludo, mpaka time nyingine.
But yeah.
Stone Town Records.
Ulivyoondoka umeniacha na mawazo mengi.
Hot Power. Hot Power.